Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu As-Sahihu al-Musnad min Asbab an-Nuzul lil'allama Abi Abdurrahman Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Na darsa tuliyomaliza katika darsa iliyopita tulimaliza aya asbabu nuzuli yake au sababu nuzuli zake au asbabu nuzuli zake, waatul buyuta min abwabiha, ambayo ilikuwa ni aya 189. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tunaondokea katika ukurasa nambari 32. Qauluhu taala, kauli yake Allah subhanahu wa taala, wa anfiqu fi sabilillah, na toeni katika njia ya Allah subhanahu wa taala, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msiingize mikono yenu katika maangamizi. Al-aya hiyo ni aya nambari 195. Tuliwahi kusema katika darsa iliyopita, kama tutakuwa tunakumbuka sote, ayuha al-ikhwa, enyi wanafunzi, enyi ndugu zangu, kwamba aya iliyopita ni aya 189, lakini aya tunayoingia leo katika sababu nuzuli yake ni aya 195. Hapa katikati kuna aya ambazo ukiziangalia nyingi sana ambazo zinazoonyesha shekhe hajaziweka kuwa ni katika sababu nuzuli yake. Aya nyingi ambazo shekhe hajaziweka kuwa ni katika sababu nuzuli yake, takriban kama aya 6 hivi hajaziweka. Manake interval iliyokuwepo baina aya 195 na aya 189, manake kuna aya 6 ambazo shekhe hajaziweka katika kitabu hichi Sahihul Musnad min Asbabin Nuzul. Na tukaeleza katika darasa iliyopita tukasema ni moja katika mambo mawili, ima aya hizo ambazo shekhe hakuziweka zilikuwa hazina sababu nuzul, au zilikuwa zimekuja baadhi ya hadithi, lakini hadithi zake zikawa sanadi zake hazijakidhi vigezo za kuwa sanadi hizo ni sanadi ambazo zilikuwa sahihi. Kwa ajili hiyo shekhe ndio akaziacha. Na unaweza ukaenda katika baadhi ya vitabu ukakuta zile aya ambazo shekhe ameacha kuziweka sababu nuzuli zake hapa, lakini kwamba cha kuzingatiwa ni usahihi wa zile sanadi zake. Kisha shekhe baada ya kuileta aya hiyo akasema, qala al-Imam al-Bukhari, amesema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya 9 ukurasa 251, hadathana Ishaq qala akhbarana an-Nadhr qala hadathana Shu'ba an Sulaiman qala sami'tu Aba Wa'il, anasema Sulaiman, nimemsikia Aba Wa'il an Hudhaifata, kutoka kwa Hudhaifa, akaileta aya wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu biaydikum ila tahluka. Qala nazalat fi nafaqa, akasema Hudhaifa, imeteremka aya hiyo kuhusiana na jambo la kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuileta sanadi hiyo akasema qala al-Imamu Tirmidhi, amesema al-Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya 4 ukurasa wa 72, hadathana Abdu ibn Humaid qala hadathana Ad-Dhahhak ibn Makhlad an Haywa, kutoka kwa Haywa ibn Shuraih, an Yazid ibn Habib, kutoka kwa Yazid ibn Habib, an Aslama Abi Imran At-Tujibi, kutoka kwa Aslam Abu Imran At-Tujibi qala, akasema kunna bimadinati Rum, sisi tulikuwa katika mji wa Rum. Fa akhraju ilaina saffan adhiman min ar-Rum, Basi wakatutolea sisi wao kuja kwetu sisi safu ambayo ilikuwa kubwa sana, mina Rum, katika wale wa Rum. Fakharaja ilaihim, basi wakatoka kuendea wao, mina almuslimina, katika Waislamu, mithluhum, mfano wa safu hiyo ambayo ilikuwa imetolewa katika Warom kuja kupambana na Waislamu, au akthar, au zaidi hapo. Wa ala ahli Misr, na juu ya watu wa Misri, kwa maana mbele ya watu wa Misri kulikuwa kuna Uqbatu ibn Amir, ndio kiongozi wao. Wa ala aljamaati, na juu ya jamaa Fadalatu ibn Ubaid, ukawa kuna Fadalatu ibn Ubaid. Fahamala rajulun min almuslimin, basi ikamchukua mtu mmoja katika Waislamu, ala safi Rum, kuwa mbele ya safu ya Rum, hata dakhala fihi, maana yake ikampelekea ikamsukuma mpaka akawa katika safu ya Rum, hatta dakhala fihim, mpaka akaingia kwa wao, kwa maana ikamsukuma kwenda katika ile safu ya Rum mpaka akaingia kwa wao. Fasaha nnas, watu wakapiga kelele, waqalu, na wakasema, subhanallah, utakasifu wa Allah, yulqi biaidihi ila tahluka, huyu anajiingiza kwa mikono yake katika maangamizi, si atakwenda kuuliwa huyu. Faqama Abu Ayyub al-Ansar, basi akasimama Abu Ayyub al-Ansar, faqala, akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu nye, innakum tatawaluna hadhihi al-aya hadha at-ta'wil, kwa hakika nyinyi mnaitafsiri aya hii tafsiri hii. Wa innama unzilat hadhihi al-aya, lakini kwa hakika si vinginevyo isipokuwa imeteremshwa aya hii fina, kwetu sisi, maashara al-ansar, kongamano la Ansar, jopo la Ansar, makundi ya Ansar. Kisha kaendelea kusema, lamma a'azza Allahu al-islama, zama Allah subhanahu wa ta'ala alipoupa izza utukufu Uislamu na akautia nguvu Uislamu, wa kathura nasiruhu, na wakawa wengi wale ambao wakuunusuru Uislamu. Faqala ba'dhuna li ba'dhin sirran, wakasema baadhi yetu kuambia wengine kwa siri kabisa, duna rasulillah, pasi na mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam kulitambua jambo hilo na kulifahamu jambo hilo. Wakawa wanaambizana baadhi yetu kuambia wengine, inna amwalana, kwa hakika mali zetu, qad dhaat, zimekwisha potea. Wa inna Allaha, na kwa hakika Allah, qad a'azza al-islama, kwa hakika amekwisha kuupa izza Uislamu, amekwisha kuupa utukufu Uislamu na kuupa nguvu. Wa kathura nasiruhu, na wamekwisha kuwa wengi wale ambao wakunusuru Uislamu. Falau aqamna fi amwalina, basi lau kwamba sisi tungeliweka makazi sasa katika kuimarisha mali zetu. Fa aslahna ma dhaa, tukatengeneza kile ambacho kilichokuwa kimepotea, minha, katika hizo mali zetu, naona jambo hili lingelikuwa ni bora zaidi. Hawa wanawaambia wengine, kwa maana hawa Ansari baadhi yao wanawaambia wengine kauli hiyo. Fa anzala Allahu ala nabiyihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha juu ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aya maneno ya ruddu alaina, yakituradi sisi maneno hayo na yakiturejesha sisi maneno hayo na kutufanyia raddi maneno hayo, ala ma qulna, anasema yaruddu alaina ma qulna, yakituradi maneno hayo yale ambayo sisi tulikuwa tumeyasema. Maneno yenyewe Allah kateremsha anasema, wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu biaidikum ila tahluka fakanat tahluka, basi ikawa jambo la kuangamia, aliqamata ala alamwal, ni kule kufanya nini? Kuweka makazi juu ya kuimarisha zile mali, kwa maana wao wasiende vitani, wakae katika miji yao bila kutoka kwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuimarisha zile mali, wa islahiha, na kuzitengeneza mali hizo, watarkana alghazwa, na kule kuacha kwetu sisi jambo la nini, la jihad. Kwa hiyo akakatazwa, kwa sababu hilo ni jambo ambalo shetani anawachezea, Ili waache njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama zala Abu Ayyub, kisha anasema hakuacha kuwa Abu Ayyub shakhisan fi sabilillah, shakhisan bimaana thabitan fi sabilillah, kuwa ni mwenye kuthibiti katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa yeye ni mwenye kutoka kwenda kupambana jihadi, kadhalika vile vile kusimama katika njia ya Allah kwa ujumla wake, hata dufina bi ardhi Rum, mpaka akazikwa katika ardhi ya Rum. Kwa maana hajaacha kuwa ni mwenye kuthibiti kupambana katika njia ya Allah mpaka akazikwa katika ardhi ya Rum, kwa maana akafa shahidan, hali ya kuwa ni shahidi. Hadha hadithun hasanun sahihun gharib, hadithi hii ni hadithi ambayo ilikuwa ni hasan, tena ni sahihi tena ni gharib. Tumekwisha kutanguliza istilahi na maana ambazo zinafungamana na istilahi za al-Imamu Tirmidhi. Aliposema hasan sahihun gharib, anakusudia nini? Baadhi ya wanachuoni tulisema kwamba wanasema kwamba hasanun sahihun gharib, maana yake kwamba hizi njia zimekuja katika moja ya njia mbili. Kwanza anaposema hasan gharib anakusudia hasan lidhatihi. Kwa hiyo anapokusanya sifa zote tatu hizi, kwa baadhi ya wanachuoni wanatafsiri wanasema kwamba anakusudia al-Imam Tirmidhi kwamba ni hasan lidhatihi na sahihi lidhatihi, ndo akaona kwamba azilete njia zote hizo mbili, na wengineo akaja na maana nyinginezo. Wa akhrajahu Abu Daud, na hadithi akasimulia al-Imam Abu Daud bimithli hadithi at-Tirmidhi, kwa mfano hadithi al-Imam Tirmidhi, illa annahu qal, isipokuwa kwamba yeye amesema wa ala aljamaati, na mbele ya jamaa, Abdurrahman ibn Khalid ibn Walid, kuna Abdurrahman ibn Khalid ibn Walid. Wa akhraja hadith at-Tirmidhi ibn Hibban, na akaisimulia vile vile hadithi ya Tirmidhi ibn Hibban katika Sahih Ibn Hibban, nambari hadithi ni 401, min Mawaridi Dham'an, kutoka katika Mawaridi Dham'an. Wa akhrajahu At-Tayalisi, na akasimulia vile vile al-Imam At-Tayalisi katika juzuu ya pili ukurasa wa 13. Wa akhrajahu al-Hakim, na amesimulia al-Imam al-Hakim katika juzuu ya pili ukurasa 275. Waqala sahihun ala sharti shaykhaini, na akasema hadithi ni sahihi juu ya sharti zilizowekwa na mashekhe wawili. Na hii ni daraja ya nne katika zile daraja ambazo zinajulikana katika masala ya mustalah hadithi, kwa maana ziko saba zile, kuwa hadithi sahihi na viwango vyake. Hadithi ambayo ilikuwa ya level ya juu ni muttafaqun alayhi, ya pili manfarada bihi al-Bukhari, ya tatu manfarada bihi Muslim, ya nne ala sharti shaykhaini. Kwa hiyo hii ni daraja ya nne. Ya tano ala sharti al-Bukhari, ya sita ala sharti Muslim, ya saba ala sharti ghairihima. Na aliposema wa akhraja haditha Tirmidhi ibn Hibban min Mawaridi ad-Dham'an, kutoka katika kitabu Mawaridi ad-Dham'an, amesimulia al-Imam nani Ibn Hibban, anasema walam yukhrijahu hadithi, anasema waqala al-Hakim, na akasema al-Imam al-Hakim, tunarejea pale ambapo tulipokuwa tunapatolea maelezo. Waqala, na akasema sahihu ala sharti shaykhaini, hadithi ni sahihi juu ya sharti zilizowekwa na mashekhe wawili. Walam yukhrijahu, na wala ikawa kwamba hawajaisimulia. Sharti hadithi ipo katika masharti ya mashekhe wawili, al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim. Lakini ukienda katika vitabu vyao, ukienda katika Sahih Bukhari, ukienda katika Sahih Muslim, hutaikuta hadithi hiyo. Wasakata alayhi adh-Dhahabi, na akanyamaza juu yake al-Imam Dhahabi. Lakin Aslam Abu Imran, lakini huyu Aslam Abu Imran lam yukhrija lahu shay'an, hawajasimulia kuhusiana na yeye hadithi yake hata moja, kwa maana hakuna hadithi hata moja aliyokuwa amefanya nini, wamesimulia al-Imam Bukhari na al-Imam Muslim kuhusiana na hadithi yake hiyo. Na aliposema wasakata alayhi Dhahabi, na akanyamaza kimya al-Imam Dhahabi. Al-Imam al-Hakim ameandika Mustadrak al-Hakim, amekuja al-Imam Dhahabi akafanya talkhis na zile hukumu za al-Imam Hakim alizitoa katika kitabu chake Mustadrak al-Hakim. Al-Imam Dhahabi alipokuwa akifanya talkhis kitabu hicho, Yeye alikuwa akiziangalia upya zile sanadi za hadithi, ile ambayo ilikuwa imembainikia kwamba ni sahihi kama alivyosema al-Imamu al-Hakim, basi al-Imamu Dhahabi anaikubali au anamkosoa ikiwa kwamba hakubaliani nayo. Lakini ikiwa amenyamaza kimya, ina maana kwamba amekubali nini? Amekubali ile hukumu ambayo aliotoa al-Imamu al-Hakim, na hapa amesema kwamba hadithi hiyo sahihun ala sharti shaykhaini. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema hapana, bali haijambainikia yeye al-Imamu Dhahabi katika kufanya kwake bahthi katika kuitolea hukumu ile hadithi, na ndio maana akanyamaza kimya. Na wengine wanasema kwamba haja isimamia katika kuifanyia bahthi ile hadithi, na ndio maana kwamba pakapatikana kwake jambo la kunyamaza kimya. Anasema fahuwa laysa ala shartihima, anasema na hiyo, anasema laysa ala shartihima, sio katika sharti zao. Nani anasema maneno hayo? Anasema maneno hayo al-Imam al-Wadi'i Sheikh Muqbil alayhi rahmatun min Allah, anasema fahuwa, basi hadithi hiyo laysa ala shartihima, haipo juu ya sharti zao. Kwa nini? Kwa sababu Aslam Abu Imran lam yukhrija lahu shay'an, hawajasimulia hadithi yake hata moja, kwa hiyo haipo katika sharti zao. Wa huwa thiqatun, naye ni thiqa huyo Aslam Abu Imran, kama fi tahdhibi at-tahdhib, kama ambavyo ilivyokuja katika tahdhibu at-tahdhib. Waqala at-Tabarani, na akasema al-Imam at-Tabarani fi al-Kabir, katika kitabu al-Kabir katika juzuu ya 22 ukurasa 390 akasema hadathana Muhammad ibn Abdullah al-Hadrami qala hadathana Hudbatu ibn Khalid qala hadathana Hammad ibn Salama an Daud ibn Abi Hindi an ash-Sha'bi an Abi Jabira ibn Dhahhak, kutoka kwa Abu Jabira ibn Dhahhak qala, amesema kana al-ansaru yatasaddaquna wa yu'tuna ma shaa Allah, walikuwa ansari wakitoa sadaka na wakitoa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokuwa ameitaka wao watoe. Fa asabatuhum sanatun, basi wao wakaja kupatwa na mwaka wa njaa. Fa amsaku, basi wakazuia kutoa katika njia ya Allah. Fa anzala Allahu, basi Allah akateremsha aya, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msiingize mikono yenu katika maangamizi. Mwingine anaweza akasema kwamba sasa si ndio umewapata mwaka wa njaa, vipi hapo itakuwaje? La, yani mtu inawezekana ukawapata mwaka wa njaa, lakini ikawa kile kipato chao kimepungua kidogo, lakini wanaweza kutoa kwa kiwango ambacho kwa kidogo tofauti na wakati ule wa neema, lakini wao wakajuzilia moja kwa moja. Ndio Allah akateremsha aya hiyo. Hadha hadithun sahihun, hadithi hii anasema al-Imam al-Wadi'i ni hadithi ambayo ilikuwa sahihi. In thabatat suhbatu Abi Jabira, ikiwa patathibiti usuhuba wa Abu Jabira. Wasayati al-kalamu alayhi fi surati al-Hujurat insha Allah, na atakuja maelezo au maneno juu yake katika surati al-Hujurat insha Allah. Thumma awqafani ba'd al-ikhwa, kisha wakanisimamisha baadhi ya ndugu, ala kalami Ibn Rajab, mbele ya maneno ya Ibn Rajab, fi sharhi Ilal Tirmidhi, katika sharhi ya Ilal Tirmidhi katika juzuu ya kwanza kurasa 781. Na hii inaonyesha wazi kwamba watu wana ihtimamu kubwa sana katika kusoma, na ikiwa mtu anajishughulisha na kusoma ndipo anapokuwa mambo mengi sana yanambainikia, tofauti na yule ambaye alikuwa hajishughulishi na kusoma. Na ukiwasoma maulamaa, ukisoma zile siyar zao, basi utabainikiwa na mengi kwamba wao walikuwa na ihtimamu kubwa sana katika jambo zima la kufungamana na kushikamana na jambo la kusoma. Maana yake nini? Maana yake kwamba shekhe anasema baadhi ya ikhwa wao katika kupitia kwao vitabu wakakuta katika sherhe ya Ilal Tirmidhi maneno, kwa hiyo ikabidi kwamba wamsimamishe katika maneno hayo kuyaangalia. Qala mmoja katika hao baadhi ya ikhwa akasema annau thalith qaumun thiqatun, kwamba ni aina ya tatu ni watu ambao walikuwa mathika fi anfusihim, katika nafsi zao, lakin hadithuhum an ba'd ash-shuyukh fihi dha'f, lakini hadithi zao kutoka kwa baadhi ya mashekhe ndani yake kuna udhaifu. Bikhilafi hadithihim Kinyume na hadithi zao, an baqiyati shuyukhihim, kutoka kwa baki ya mashekhe zao. Wa haulai jamaatun kathirun, na watu hawa ni wengi au ni kundi kubwa sana la watu wengi. Minhum Hammad ibn Salama, miongoni mwa hao ni Hammad ibn Salama. Wa amma shuyukh alladhina takallama fi riwayati Hammad anhum, ama mashekhe ambao waliokuwa wamezungumza kuhusiana na riwaya ya Hammadi kutoka kwa wao. Qala Hammad fi riwayati al-Athram, amesema Hammad katika riwaya ya Athram, Hammad ibn Salama idha rawa an as-sighar akhtaa, Hammad ibn Salama atakaposimulia an as-sighar, kutoka kwa wadogo, akhtaa, hukosea. Wa ashara ila riwayatihi an Daud ibn Abi Hindi, na akaashiria katika riwaya yake ambayo alikuwa amesimulia kutoka kwa Daud ibn Abi Hindi, ambayo ndio hiyo riwaya ambayo ipo katika masimulizi ya nani? Ya Imamu Tabarani. Wa dhakara al-Imamu Muslim, na akataja al-Imamu Muslim fi kitabi at-Tamyiz, katika kitabu at-Tamyiz katika sahifa ya 92 akataja ijtimaa ahli al-hadithi min ulamaihim, kukusanyika watu hadithi katika wale wanachuoni wao, ala anna athbata an-nas fi Thabit, kwamba katika watu ambao walikuwa wamethibiti zaidi tena ni wakweli zaidi tena wako imara zaidi, fi Thabiti, kuhusiana na Thabit, Hammad ibn Salama. Na hii maana yake hata mwalimu katika wanafunzi, anatokea mwanafunzi mmoja anakuwa anafanya mulazama wa hali ya juu na mwalimu wake. Kwa hiyo panasemwa kwamba katika watu ambao walikuwa wamelazimiana na mwalimu fulani basi ni fulani, kwa sababu muda mrefu anakuwa amelazimiana naye, na ndivyo elimu ambavyo unavyotaka. Kadhalika qala Yahya al-Qattan, na vile vile amesema Yahya al-Qattan wa Yahya ibn Ma'in wa Ahmad ibn Hanbal wa ghayruhum, na wengine min ahli al-ma'rifa, katika watu wa maarifa. Wa Hammad yuaddu indahum, na Hammad anahesabika kwa wao au mbele yao, idha hadatha an ghairi Thabit, anaposimulia kutoka kwa si kwa Thabit, ka hadithi, kama hadithi yake an Qatada wa Ayyub wa Daud ibn Abi Hindi, fa innahu yukhti'u kathiran, kwa hakika yeye anakosea sana. Yani wao walikuwa wakimhesabu hivyo, lakini anaposimulia kutoka Thabit basi hadithi yake inakuwa ipo katika imara wale ya juu. Kisha shekhe akaleta sababu nuzul nyingine au sanadi nyingine, akasema wa fi Majma Zawaid, katika Majma Zawaid kitabu cha al-Imam al-Haythami katika juzuu ya 6 ukurasa wa 317, akasema wa an Nu'man, kutoka kwa Nu'man, na kutoka kwa Nu'man ibn Bashir fi qawlihi, katika kauli yake, wala tulqu biaydikum ila tahluka. Qala kana ar-rajulu yudhnib, alikuwa mtu mmoja akifanya madhambi, fayaqulu, akisema la yaghfiru Allahu li, Allah hatunisamehe mimi. Faanzala Allahu ta'ala, basi Allah akateremsha, wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, na wala msiingize mikono yenu katika maangamizi. Wa ahsinu, nafanyeni matendo yaliokuwa mazuri, inna Allaha yuhibbul muhsinin, kwa hakika Allah anawapenda wale ambao wenye kufanya yale ambao walikuwa mazuri. Kwa maana aya ilianza nyuma, wa anfiqu fi sabilillah, na toeni katika njia za Allah, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msiingize mikono yenu katika maangamizi. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, na fanyeni wema, kwa hakika Allah anawapenda wale ambao wenye kufanya wema. Rawahu at-Tabarani, hadithi amesimulia al-Imam at-Tabarani fi al-Kabir, katika kitabu al-Kabir, wal-Awsat, na vile vile katika kitabu al-Awsat, wa rijaluhuma rijalun sahihu, na wapokezi wake ni wapokezi wa hadithi ambao walikuwa sahihi. Na wako ambao walisema kwamba istilahi hii ina maana kwamba rijalun sahihi kwa maana rijalu sahihi al-Bukhari, na wako ambao walisema kwamba rijalun sahihi kwa maana rijalu sahihi Muslim. Wa fil Fathi, na katika Fathul Bari katika juzuu ya 9 ukurasa 251 anasema min hadithi al-Barra, kutoka kwa hadithi ya Barra nahwahu, mfano hadithi kama hiyo. Qala al-Hafidh, amesema al-Imam al-Hafidh, wa sanaduhu sahihun, na sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa sahihi. Anasema thumma qala, kisha akasema wal adhhar wal awwal adhhar, na kauli ya mwanzo ni iko wazi zaidi, litasdiri al-aya, kwa kule kuanza aya, bidhikri nafaqa, Kwa jambo la kutaja an-nafaqa, fahuwa almu'tamadu fi nuzuliha, nayo ndo kauli ambayo yenye kutegemewa katika jambo la nini, la sababu nuzuli yake katika kule kuteremka kwake. Kwa maana al-Imamu al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari anasema kwamba kauli ya mwanzo ndo kauli ambayo ilikuwa wazi zaidi, kwa sababu mwanzo aya imeanza wa anfiqu fi sabilillah, ndo anasema litasdiri alaya, kwa kule kuanza aya au kwa ule uanzaji wa aya bidhikri nafaqa, kwa kutaja nini? Kutaja yale matumizi. Fahuwa almu'tamadu fi nuzuliha, nayo ndo kauli ambayo yenye kutegemewa katika kuteremshwa kwake au katika sababu nuzuli yake. Wa aqul, Sheikh anasema al-Imam al-Wadi alayhi rahmatun min Allah, sema la da'iya liilghai riwayataini, hakuna haja ya kuzikataa riwaya mbili. La da'iya liilghai riwayataini, hakuna haja kuzikataa ya mbili. Ani nakusudia riwayat an-Nu'man wal Barra, riwaya Nu'man na Barra, ma sihatihima, pamoja na kusihi kwao. Fal ayatu tashmalu man taraka al-jihad wa bakhila, aya inakusanya yule ambaye alikuwa ameacha jihadi na akafanya ubakhili. Watashmalu man adhnaba wa dhanna anna Allah la yaghfiru lahu, na aya vile vile inakusanya yule ambaye alikuwa ametenda madhambi na akadhania kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atumsamehe. Wala mania min an takuna al-aya nazalat fil jami', wala hakuna kizuizi kitakachokuwa kinazuia ya kuwa aya kwamba imeteremka katika sababu nuzuli zote. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mwenye kujua zaidi. Binisbati hadha alqadri, tutafikia hapa. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuingia katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wa atimmu alhajja wal umrata lillah, alaya. Ndipo ambapo tutakapokuja kuendelea biidhnillahi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.